Endelea kuwasiliana naye huyo huyo. Asema manake mpaka imefika saa. Unajua kuna watu wengine kioo chake cha kiroho ni mwenzake. Eti dada. Hii mbaya, eti hii mbaya. Wamezidisha hao wakina Boele wewe. Wamezidisha sana hao. Wewe nani? Huyo aliyekuambia uulize mwenzako, endelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo mimi nikijibiwa hilo swali na mume wangu, naelewa kabisa kwamba hii haimo kabisa. Ananiambia niwasiliane na huyo nayewasiliana naye. Maana yake huyo nayewasiliana naye kanikataza, kwa hiyo maana yake haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 wa 23.
Mstari wa 23.
Biblia inasema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo.
Vitu vyote ni halali, lakini si vitu vyote ni nini? Vinavyojenga. Amen. Amina. Ni halali lakini havifai. Alafu wakati mwingine unaangalia na mambo ya wenzio. Biblia inasema kwamba kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye nafsini mwake. Maana yake wanaume akishatamani amezini. Sasa wadada hao wanaovaa nguo hizo za Singida Dodoma, hao wanaovaa nguo fupi, halafu wengine hawavai nguo ya ndani ya kutanguliza. Akivaa nguo inaonyesha Mwanza, Mtwara. Inaanza kuonyesha kuanzia Mtwara mpaka Mwanza. Halafu yule pale yuko mbele pale kwa mchungaji sasa ndio anapiga sifa namna hiyo, anasogea pale. Anaenda namna, anapiga namna hiyo, anapiga namna, anazunguka namna hiyo, anazunguka namna hiyo. Amen. Sasa hao wadada wa namna hiyo wamewazinisha watu wangapi? Na wakati mwingine yuko hapa mbele kazinisha watu wangapi? Kwa hiyo wakati mwingine usiangalie mambo yako mwenyewe. Wafilipi 2:3-5. Usiangalie mambo yako mwenyewe, angalia na mambo ya wengine. Hapo kanisani tunao wa CGM. Wengine wamekaa miaka, halafu wadada wanapita pale mbele na vinani nani, ana vinani nani. Wa CGM wao wameshazini kila siku. Unamkuta alikuwa na nguvu za Mungu zinaisha tu. Hajawahi kuzini na mwanamke, lakini amezini na macho. Mwanamke hajawahi kulala naye, lakini na macho. Huyo ni mzinzi kazidi. Anazidishwa na nani? Wadada. Halafu sasa kitu kibaya wadada. Yaani wadada Mungu anawaona. Kitu kibaya, wadada wako mbele, halafu wakaka wako nyuma. Halafu wadada sasa ndio wamepiga yale manguo ambayo sasa ndio hayo. Halafu wakaka wanasogezwa tu kwa nyuma namna hii. Wanapelekwa mbele namna hii. Wako nyuma huko.